Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakupa fursa za wewe kupata darasa za aina mbalimbali za tiba asili. Leo nimewaleteni darasa ambalo talowafunza namna ya wewe kuweza kuongeza mapenzi na mahaba ndani ya mahusiano uliyokuwa nayo kama mahusiano ya ndoa. Kwa wewe ambaye labda una mpenzi wako, maelewano yenu ndani ya ndoa yamekuwa ni hafifu, kumetokea au kumekuwa na magomvi ya mara kwa mara yasiyokuwa na sababu za msingi. Ukiutazama upendo, mapenzi kwa mwenzio, basi unaona kabisa ni upendo ulioshuka kwa asilimia kubwa. Sasa hii njia nitakayokupa ni njia ambayo itakufanya uweze kurudisha upendo kwa mwenzio, yaani mwenzio arudishe mapenzi kwako na awe na mapenzi yaliyopindukia, yaani ni mapenzi yaliyozidia kwako wewe. Kama alikuwa zamani pia alikuwa na asilimia labda 50 za kukupenda, ukitumia hii njia basi itakufanya yeye akupende 100%, kwa sababu ni njia nzuri kwa ajili ya kutengeneza mapenzi. Lakini njia hii inafaa kwa wale ambao wanaoishi pamoja, yaani kuwa kuna uwezekaniko wa mmoja kumlisha dawa mwenzie kwa yule ambaye anamuhisi kwamba amevunjika moyo kimapenzi juu yake. Kwa hiyo hii dawa itafaa sana kwa wale ambao wanaoishi pamoja, kama ni mwanamke kumtengenezea mwanaume wake, au kama ni mwanaume kumtengenezea mwanamke wake, inajuzu. Kwa wewe ambaye labda pengine utaona kama darasa hili kwako wewe ni gumu, huliwezi, labda kwa njia nitakazokuwa nimeelekeza zitakuwa ni ngumu, basi una uwezo wa kuchukua njia hizi na ukamtafuta yule ambaye unaona ana uwezo wa kukusaidia au kufanyia, akakufanyia yeye mwenyewe kisha akakupa na ukaweza kulitenda hili jambo nyumbani kwako. Kwanza kabisa, kabla ya jambo lolote lile, tafuta sukari. Hii sukari ambayo tunajua sisi tunaunga kwenye chai au kwenye kitu chochote kwa ajili ya kuongeza utamu. Basi tafuta sukari. Hii sukari ambayo wewe unaifahamu hata dukani inauzwa. Tafuta sukari kiasi kama ni cha robo, nusu kilo, inategemea na uwezo wako ulivyo. Na baada ya kuhakikisha kwamba umeipata hiyo sukari, sasa katika hiyo sukari utakayokuwa umeipata, utakachokifanya ni vitu hivi ambavyo mimi binafsi nitakavyokuwa nimekuelekeza hapa. Kitu cha kwanza ambacho inabidi wewe ukifanye, soma surati Alam Nashrah. Soma sura ambayo ni Alam Nashrah, isome mara 11. Soma sura ambayo ni Alam Nashrah, soma mara 11. Yani isome hii sura ukirudia rudia mara idadi ya 11. Baada ya hapo utasoma neno hili ya barahatihin. Uhakikishe katika mwisho wa hili neno unaweka kasrataini. Ya barahatihin, ya barahatihin, ya barahatihin, ya barahatihin, ya barahatihin. Hili neno uhakikishe kwamba unalitamka mara 607. Yaani ile sukari ndiyo inayosomewa, imewekwa kwenye chombo kilichokuwa kisafi, kama ni sahani au sufuria. Basi unasoma Alam Nashraha 11. Baada ya kumaliza idadi ya Alam Nashraha 11, unafatiza maneno haya ambayo ni ya barahatihin, ya barahatihin mara 607. Unahakikisha unasoma maneno haya mara 607. Baada ya kusoma jina hili ambayo ni ya barahatihin mara 607, basi utasema bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Utasoma mara 111. Utasema mara 111 bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. Ile sukari ikiwa inasomewa, yani sukari ile inasomewa. Baada ya hapo, baada ya kumaliza kusomewa, basi utachukua sukari yako, kisha utakuwa unamwekea mwenzio kwenye chai, juice au kitu chochote ambacho kinachoongeza ladha ya utamu. Utafanya hivyo kwa kumwekea kwa manuizi.
Kama ni kwenye chai, utapika mandazi, unapika nini, basi unachukua sukari yako ile, kabla hujaiweka katika kitu chochote ambacho yeye anapaswa ale, unatia nia kwamba Mungu nakuomba fulani bin fulani aongeze mapenzi ya dhati juu yangu mimi, kama ilivyokuwa tamu sukari hii, basi na yeye anione mimi ni mtamu zaidi kuliko sukari. Basi utatia nia, then utakuwa unaweka katika chakula, utatia kidogo kidogo, yani sukari yako ile utahifadhi sehemu maalum, utakuwa unaichota kiasi kidogo kidogo kwa manuizi, kwa ajili ya kutengeneza au kuongeza mapenzi kwa mwenzio. Na rudia tena, ni sukari Alam Nashrah 11 pamoja na Barahtihin 607 na vile vile kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 111. Kisha unampa mpenzi wako unahitaji akupende zaidi au kuongeza mapenzi zaidi. Kwa hiyo taratibu zake zipo hivyo. Utatafuta sukari, utasoma Alam Nashrah 11, Alam Nashrah laka sadrak, utasoma mara 11. Baada ya hapo utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 111, then utasoma jina hili ya Barahatihin, ya Barahatihin mara 607. Kisha utaichukua hiyo sukari yako, then utafanya matumizi kama nilivyokuelekeza. Labda kwa wewe ambaye pengine labda hujui au huwezi kusoma, tafuta sukari au nunua sukari, kisha umtafute ustadhi, maalimu au shekhe au mtu yote yupo karibu na wewe anaweza akakusomea dua hii. Basi utakuwa umeandika utaratibu huu au utamsikilizisha audio hii kwamba nifanyie utaratibu huu, ninakuomba ufanye utaratibu huu. Basi huyo ustadhi au maalimu au shekh ataufanya utaratibu huu ambao mimi nimekuelekeza kwa ajili yako wewe, kama wewe ambaye pengine hujui au huwezi kusoma, labda kwa wewe ambaye unahisi kwamba huwezi kufanya taratibu hizi, basi tafuta sukari then umpelekee mtu na akusomee, kama ni shekhe, ustadhi, maalimu au mtu aliyo karibu na wewe ambaye anaweza akasoma, basi unaweza ukaenda na akakusomea. Baada ya hapo ukaenda nayo nyumbani ukafanya utaratibu kama nilivyokuelekeza kumlisha mwenzio. Kwa leo mimi sina la ziada, naomba niishie hapa, ila nakusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kuacha komenti yako hapo chini kama utakuwa na swali au maoni ya aina yoyote yale. Ni wako Maalim Sadik Kombo, wabillahi tawfiki wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.